Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha. Karibuni wapendwa katika podcast ya Kumjua Mungu. Leo tumebarikiwa sana kuwa pamoja na rafiki ambaye amekuwa na safari ya kiroho iliyo ya ajabu sana. Huyu dada anaitwa Tabitha, ni Mkenya. Aliweza kuwa nami miezi 2 iliyopita nilipoweza kusikia historia ya maisha yake, hasa maisha yake ya kiroho. Leo nataka kumkaribisha sana kwenye podcast hii tunaposikia jinsi alivyoweza kumjua Mungu katika machanganyiko ya dini. Karibu sana Tabitha.
Asante sana Beth. Nimefurahi sana kuwa na wewe hapa leo na natumai wakati huu utatumika zaidi kwa Mungu kutusaidia kumjua zaidi. Na hasa hadithi hii ni ya Mungu. Kwa hivyo na tunatumai itakuwa salama.
Hata mimi najua itakuwa salama. Na kwa ninyi ambao mnasikiliza leo, nataka mujue kwamba tunaanza historia au habari ya maisha yake kwenye kipindi cha kwanza, kwa sababu kweli kuna at least vipindi vitano vya maisha yake ambavyo tunataka kusikiliza. Kwa hiyo leo tutaanza na sehemu ya kwanza ya maisha yake, ni sehemu ya utoto wake na jinsi alivyolelewa kanisani na katika mambo ya kiroho. Kwa hiyo Tabitha, nataka kukuuliza, tuambie juu ya kwanza tuanze tuambie kidogo juu ya maisha yako ya sasa, maisha kwa ujumla. Wewe umetokea wapi, umesomea wapi, ulikuwa unafanya kazi gani, ili sisi tupate kukufahamu vizuri zaidi.
Ndio, mimi mwenyewe nimezaliwa huku Kenya, mimi Mkenya kabisa, wazazi wangu wote wawili wa Kenya. Na nimelelewa huku maisha yangu yote. Nimesomea huku kuanzia masomo yangu yote mpaka masomo yale ya university. Na Mungu kweli alinijalia nikasonga zaidi, nikaweza hata kufanya kazi ya utafiti sana sana pale kwa serikali, na sasa hivi maisha kweli yanabadilika kidogo, lakini tutaweza kujua baadaye. Ndio.
Okay, ndio tutapata kuelewa jinsi yalivyobadilika baadaye sana kwenye kipindi cha tano. Lakini kwa sasa tuanze ulipokuwa mtoto na tueleze jinsi ulivyolelewa kanisani katika mambo ya kiroho na matokeo yaliyotokea Ulipokuwa msichana ambaye anaondoka nyumbani. Kwa hiyo tuambie tu.
Asante sana. Kwangu mimi nimelelewa kwetu, wazazi wangu wote wawili, hata nyanya yangu, babu yangu, kila mtu tumelelewa katika kanisa la Katoliki. Tukiwa wadogo kweli, sana sana baba alitufunza kwenda kanisani. Tulienda pale tukapata yale mafunzo ya Kikatoliki, tukaweza kuenda na kujua mengi. Tulifunzwa hasa kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, lakini kwangu binafsi sikuwa naelewa zaidi yale ilikuwa inamaanisha nini. Kwa hivyo tuliendelea tu, lakini mimi nilikuwa na vikwazo kwa sababu sikuwa naelewa zaidi. Mwanzo nilipokuwa naenda kwenye misa, ninakaa kule na nikiondoka, kweli sikuwa naweza kuelewa. Lakini nilizidi tu kwa sababu labda nilijua mi mdogo, nikiwa mkubwa zaidi labda nitakuja kuelewa. Lakini nilichoka zaidi kwa sababu sikuweza kuelewa, sikuwa na ule uhusiano wa undani na Mungu. Kwa hivyo nilikuwa na njaa ya kujua Mungu. Ndio. Kwa hivyo hivyo ndio ilikuwa dada zangu, ndugu zangu, tulikuwa tumelelewa sana Katoliki, na hilo ni jambo ambalo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu angalau kulikuwa na hiyo kujua Mungu tukiwa wadogo. Ndio.
Kwa hiyo unasema kama ninavyosikia ulipata msingi mzuri, lakini binafsi mambo uliyojifunza hayakuingia moyoni.
Ndio.
Na ingawa labda ulifurahi kuyasoma au kuyajifunza, hujaelewa vizuri yote.
Beth, hapo umesema ukweli kwa sababu yani ilikuwa ni kwenda tu kule kanisani, kuimba nilikuwa napenda nyimbo, masomo nilikuwa napenda kusikia, lakini sikuwa na ule undani, yani kumjua Mungu zaidi kama binafsi. Sasa hapo ndio kulikuwa na shida kidogo. Ndio.
Kwa hiyo ulipoanza kuanza kuwa msichana mkubwa zaidi, kumaliza shule ya sekondari, ilikuwaje kwako kuwepo kanisani na kusali uliposali?
Aha, sasa wakati nilitoka nyumbani nikaenda shule ya sekondari, kule kulikuwa ni kanisa tofauti, haikuwa Katoliki. Sasa kwenye hii kanisa mambo yalikuwa tofauti kidogo. Tuliweza kuwa na kama vikundi ambavyo tulikuwa tunajaribu kama kusoma Biblia, lakini bado sikuwa naelewa. Sasa hapo ndio kukakuwa na ile njaa ya undani ya kutaka kumjua Mungu. Lakini baada ya shule ya sekondari nilienda kwenye university na kule ndio maisha yangu yalibadilika kabisa, yani nilimsahau Mungu kabisa, nikakuwa naishi maisha ya kidunia kabisa, yani sikuwa na uhusiano na kanisa, nilikuwa tu naishi maisha ya kidunia kabisa. Ndio, ndio.
Okay. Yeah, na kwa vijana wengi ambao wanaondoka nyumbani ni hivyo hivyo. Mara nyingi wananenda vizuri na kanisa wakati wa kuwepo na wazazi, halafu wanapoondoka hawana kitu au imani si imani yao, halafu wanaingia kwenye mambo mengineyo, mambo tofauti na kuacha kanisa. Ilikuwa hivyo kwako, ninasikia.
Ndiyo, ilikuwa hivyo kwa sababu kule university sikuwa naenda nyumbani, nilikuwa nakaa kwenye shule ambayo tulikuwa tunakaa wote wanafunzi kwa pamoja.
Yeah.
Kwa hivyo hakukuwa na mzazi kuniambia enda kanisani ama fanya nini, nilikuwa huru. Kwa hivyo ile dhambi ambayo iko ndani yangu ilitoka tu vizuri. Kwa hivyo sikuona,
Kwa hiyo dhambi
ndio.
haijaondolewa na au dhambi ilikuwepo sana kwa nguvu na ilitokea ulipopata uhuru wako.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kusema ulifundishwa vizuri na msingi vizuri, lakini mambo hayo hayajaingia, na kutokana na hivyo wewe uliweza labda kwa rahisi kuacha hayo yote ulipoondoka nyumbani au?
Ndiyo, kwa sababu ukisoma hata kwenye Biblia tunaambiwa kwamba tumezaliwa kwenye dhambi.
Yeah. Mhm.
Kwenye Zaburi 51 pale wamwona David wasema, yani mimi nimezaliwa kwenye dhambi.
Mm. Mhm.
Lakini watu wengi haswa huku Kenya, yani tumezaliwa kwenye familia ambayo wazazi ni Wakristo ama wanaenda kanisani, lakini sisi wote tumezaliwa kwenye dhambi, na naona zaidi wakati huu ndio enyewe niliona kwamba mimi zaidi ni mwenye dhambi zaidi.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Mm.
Kwa hivyo pia namshukuru Mungu sana, ndio.
Mhm. Mhm.
Mm-hmm.
Ya, kwa hiyo kuna mafundisho hapa kwamba imani ya wazazi
Mm-hmm.
si imani ya mtoto labda, au si lazima iwe imani ya mtoto, kwa sababu mtoto harithi tuseme imani ya wazazi.
Ndio.
Na kama ulivyosema kwa Zaburi inanikumbusha ya Warumi pia 3:23 inaposema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hata kama wazazi wako wana imani nzuri sana katika Yesu, lakini unapozaliwa bado wewe hujapokea, hujarithika imani ya wazazi. Wewe umezaliwa kwa hali ya kuwa mwenye dhambi. Kwa hiyo na kwa jinsi ambavyo hukupokea mambo hayo moyoni, hukuelewa, hukuokolewa na Mungu, wewe hukujua bado, na wewe hukuwa na imani kwenye Mungu. Ulikuwa na matendo ya nje, lakini si imani ya ndani, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo okay, kwa hiyo ulipoondoka nyumbani, uliacha kanisa lako la Kikatoliki, uli labda kuchanganyikiwa na mambo ya maisha na dhambi, na ulikuwa kama msichana wa kawaida ambaye uliishi maisha yako ya kujifurahisha zaidi, au sio?
Ndio.
Ni hivyo kwa jinsi nilivyo.
Ndio, ndio. Ni hivyo, ni hivyo.
Okay, kwa hiyo hii ni kweli sehemu ya kwanza ya maisha ya Tabitha, na yeye alikuwa Mkristo, alizaliwa kuwa Mkristo, aliitwa tuseme Mkristo kwa maisha yake yote, kwa kuwa wazazi wake walikuwa Wakristo. Lakini alipoingia nyumbani, alipoingia kwenye chuo kikuu, alipopata uhuru, aliona kwamba hayo kuitwa, jambo la kuitwa Mkristo halikumtosha yeye kuendelea kuwa Mkristo. Kuitwa Mkristo kwa jina si sawa sawa na kuwa Mkristo halisi. Lakini kama alivyosema, alikuwa na njaa ya kumjua Mungu, lakini hapo hakuelewa bado jinsi ya kumjua vizuri. Kwa hiyo tutaacha sehemu kipindi chetu cha kwanza, lakini hakikisha kwamba mtarudi kusikiliza kipindi cha pili, maisha yake jinsi yatakavyoendelea katika kuchanganyikiwa katika mambo ya kiroho. Kwa hiyo asanteni kwa kusikiliza na natumaini mtajiunga nasi kwenye kipindi kingine. Asanteni sana. Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.